إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو العالية الرياحي رحمه الله: تعلموا الإسلام، فإذا تعلمتموه فلا ترغبوا عنه، وعليكم بالصراط المستقيم فإنه الإسلام، ولا تتحرفوا عن الصراط يمينا ولا شمالا، وعليكم بسنة نبيكم وإياكم وهذه الأهواء. أبو العالية الرياحي رفيع بن مهران الرياحي البصري، هذا من أئمة التابعين، ni katika maimamu wa tabi'in, wale waliowaona masahaba na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufa katika imani. Hawa ni watu bora baada ya karne ya masahaba, ni tabi'un, ni watu bora baada ya masahaba. Anasema huyu mmoja katika wao, Abul Ali ar-Riyahi rahimahullah, ta'allamu al-Islam, usomeni Uislamu. Ta'allamu al-Islam, usomeni Uislamu. Wasia wa kwanza katika nyasia nne anazozitoa huyu Abul Ali ar-Riyahi rahimahullah, wasia wa kwanza, ta'allamu al-Islam, usomeni Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, haitoshi mtu kuwa ni Muislamu, haitoshi kuwa mtu ni Muislamu hajui Uislamu ni nini, hajui nguzo za Uislamu ni zipi, hajui nguzo za imani ni zipi, hajui nawaqidul Islam ni zipi, vitenguzi vya Uislamu wake ni vipi, havijui. Taallamu lislam, usomeni Uislamu, mjue yaliyo katika Uislamu, mjue nguzo zake, mjue nguzo za iman, mjue nini ihsan na nguzo zake ni zipi, mjue nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Usipojua vitenguzi vya Kiislamu, unaweza ukafanya kimoja katika hivyo ukajitoa mwenyewe katika Uislamu na wewe hujui. Kwa ni lazima Muislamu ausome Uislamu, ajue vitenguzi vya Uislamu ni vipi ili ajiepushe navyo. Haitoshi ndugu zangu Waislamu kuwa mtu ni Muislamu peke yake, hajui lolote katika Uislamu. Taallamu lislam. Qala rahimahullah, fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu, mkisha usoma Uislamu mkaujua msiuache. Fa idha taallamtumuhu, wasia wa pili, fa idha taallamtumuhu Fala targhabu anhu, mkishausoma Uislamu mkaujua vizuri msiuache. Hii ni kuhimiza al-amal. Baada ya kujua Uislamu kuna amal, utekelezaji wa yale uliyoyajua katika Uislamu. Fala targhabu anhu, msiuache Uislamu, shikamaneni nao kwa kutekeleza yote mlioyasoma mkayajua. Ndugu zangu Waislamu, haitoshi mtu kusoma Uislamu akajua peke yake bila amal, bila kutekeleza yale aliyoyasoma. Ni lazima amal. Alislam ilmun wa amal, ni ilmu na kutekeleza yale uliyoyasoma. Unasema maulama, alilmu bila amal kashajari bila thamar, elimu bila ya amal ni kama mti usio na matunda, ni kama mti bila matunda hauna manufaa yoyote. Walidhalik, ndugu zangu Waislamu, kuna watu wamesoma wakajua Uislamu wakawa ni maulama katika dini, lakini wakapotoka, hawakutekeleza yale walioyasoma, wakabaki ni wapotevu, wamepotea. Wamepotea kwa sababu hawana amal, hawana utekelezaji ya yale walioyasoma. Mayahudi waliijua Taurati, wakaisoma Taurati vizuri sana, wakajua iliyomo katika Taurati, moja katika vitabu vya Allah, Taurati. Mayahudi waliisoma Taurati wakaijua, lakini hawakutekeleza yaliyomo katika Taurati, wakawacha Taurati, wakabaki ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sifa mbaya katika Qur'ani, mathalu alladhina humilu at-taurah thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala akiwataja Mayahudi kwa sifa mbaya, ni kama punda aliyebeba mizigo ya vitabu, hajui thamani ya vitabu vile. Mathalu alladhina humilu at-taurah thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara, ni kama punda aliyebeba mizigo ya vitabu, hajui thamani ya vitabu. Ndio hawa Mayahudi waliopewa Taurati, wakaisoma Taurati, wakajua Taurati, halafu wasitekeleze Taurati, wakaikufuru. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadha alhathu ala alamali salih, wasia wa kwanza taallamu alislam, hadha alhathu ala alilmi an-nafi'. Wasia wa pili, fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu, hadha alhathu, hadha fihi alhathu ala alamali salih, kufanya amali njema ndiyo matumizi ya ilmu. Baada ya kusoma ufanye amali njema, uyajue yote uliyoyasoma katika aqida, katika manhaj, uyatekeleze. Fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu. Wasia watatu, wa alaikum bisirati almustaqim fa innahu alislam, jilazimisheni na njia iliyo sawasawa iliyonyooka, kwani ndiyo Uislamu. Wa alaikum bisirati almustaqim fa innahu alislam. Wasia wa kwanza wa watatu wa Abul Ali ar-Riyahi, wa alaikum bisirati almustaqim, jilazimisheni kufuata njia iliyo sawa, fa innahu alislam, kwani njia hiyo ndiyo Uislamu. Hii ndiyo njia ya Allah aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tuifuate katika Qur'an. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaamrisha umma wafuate njia hii iliyo sawa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyo sawa sawa, ifuateni, msifuate njia nyingine zisije zikakupotosheni na hii njia iliyo sawa. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anapokea hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqul khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan mustaqiman, Mtume alitupigia mstari ulio sawa sawa, kisha akasema Hadha siratullah, hii ndiyo njia ya Allah. Mstari huu ulio sawasawa ndiyo njia ya Allah. Kisha akapiga mistari mingine kulia na kushoto Mtume sallam. Baada ya mstari ule ulio sawasawa akachora mistari mingine ya kulia na kushoto, akasema hadhihi subul waraa kulli sabilin shaytan yad'u ilayhi. Njia hizi za kulia na kushoto, njia hizi ni za shetani, bid'a, shirki. Waraa kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi. Kisha akasoma aya hii Mtume صلى الله عليه وسلم, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Njia hii ndiyo anaotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tuisome kila tunaposali, kila tunaposoma suratul Fatiha tunasoma aya hii, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, tuongoze njia iliyo sawa, njia ya wale uliowaneemesha. Man hum? As-salaf, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Man hum? As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Qala Allah ta'ala waman yuti' Allaha والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله. Hii ndiyo njia ambayo tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu. Kila tunaposoma suratul Fatiha tunasoma aya hii, tujue maana yake, tujue maana yake kwamba tunamuomba Allah atuongoze njia ya salafu saleh ridwanullahi ta'ala alayhim, tuwafuate salafu saleh. Wa alaikum bisirati almustaqim fa innahu alislam. Wasia wa nne wa Abul Ali ar-Riyahi rahimahullah, wa iyyakum wa hadhihi alahwa, tahadharini na hizi bid'a. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa, tahadharini na hizi bid'a zinazoenezwa. Pia tahadharini na maduati wa bid'a, maduati wanaolingania bid'a. Watu wanalingania sunna, wao wanalingania bid'a, tahadharini nao. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa, tahadharini na hizi bid'a. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anasema, Abul Ali Ar-Riyahi anasema maneno haya wakati huo, karne ya pili, karne bora katika karne tatu bora, anasema maneno haya tayari mambo haya, maneno haya yanaingia moja kwa moja katika zama zetu hizi zilizojaa bid'a, zilizojaa maduati wa bid'a. Ndugu zangu Waislamu, tahadharini nao. Hakuna haja ya kusikiliza maneno yao, hakuna haja ya kusikiliza mihadhara yao, hakuna haja ya kusikiliza klipu zao. Hawa maduati wa bid'a watakuharibuni itikadi yenu na manhaji yenu sahihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ya Uislamu ni dini ya haki, na Muislamu yoyote anatakiwa afuate haki, ajiepushe na batil. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ya haki Waislamu wenyewe wamegawanyika. Kuna Waislamu wanaofuata haki na kuna Waislamu wanaofuata batil. Ndugu zangu Waislamu, sio maneno ya sawa kusema kwamba Waislamu wote ni sawa sawa, maduati wote ni sawa sawa, watu wa bid'a na watu wa sunna ni sawa kwa sawa. Maneno haya sio kweli. Ndugu zangu Waislamu, watu wa haki na watu wa batil, haiwezekani haki na batil kuwa sawa, ni jambo mustahil. Haki inajulikana na batil inajulikana. Muislamu anatakiwa afuate haki, awache batil na kujiepusha na batil. Sio sawa kusema kwamba Waislamu wote ni sawa, watu wanafanya ushiriki, watu wanafanya bid'a, wewe unasema watu wote ni sawa. La, ni msemo wa makosa. Jua haki ni ipi ufuate, jua watu wa haki ni wapi uwafuate, jua watu wa batil ni wapi ujiepushe nao. Ndugu zangu Waislamu, Tusifanye hatuelewi, tusijifanye hatuelewi. Tunaelewa ndugu zangu Waislamu, tusijifanye hatuelewi haki ni ipi, batili ni ipi, tusijifanye hivyo. Mayahudi walimkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema nyoyo zetu zimefungwa, hatuelewi maneno ya Mtume, hatuyaelewi. Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia rad, waqalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Mayahudi wanasema nyoyo zetu zimefungwa, hatuelewi, zimefunikwa, zina vifuniko, hatuelewi maneno ya Mtume, da'wa yake. Allah anawaambia hapana, bali Allah amewalani kwa sababu ya ukafiri wao, bal la'anahumullahu bikufrihim, bali wa Allah amewalani kwa sababu ya ukafiri wao, si kwa sababu hawafahamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuifahamuni haki, tusijitie kwamba hatufahamu. Hapana, Muislamu hatakii kusema hivyo, atawaiga Mayahudi. Muislamu unatakiwa ujue haki na ufuate haki na uwafuate watu wa haki, ujitenge na batil na ujitenge na watu wa batil. Haki ni moja ndugu zangu Waislamu. Hakuna kwamba wote wako sawa, watu wa sunna na wa bid'a wako sawa kwa sawa. Hapana, haki ni moja. Alhaqu wahid la yataaddad. Hakuna haki mbili wala tatu, haki ni moja peke yake. Fadhalikumullahu rabbukumul haq famadha ba'da alhaqi illa aldhalal fa anna tusrafun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema haki ni moja, hakuna haki mbili, kwamba watu wote ni sawa. Sawa vipi? Watu wanafanya bid'a, watu wanafanya ushirikina, hawa wanafanya sunna na kuhimiza watu wafuate salafu saleh, manhaji iliyo sahihi. Wewe unasema watu wote wako sawa? Hapana, ni msemo wa makosa. Waislamu tuacheni makosa hayo, tufahamuni haki ili tuifuate haki, tuwe katika watu wa haki. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.